Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update na habari kaza wa kaza na matukio vile vile ambayo yanakuwa yanaendelea kujiri. Na kwa leo tuko katika mji wa Baraka na tuliweza kuhojiana na watu mbalimbali. Tunajua tena kuna mgomo baridi ambao unaendelea. Mgomo huu ambao ulikwenda kuitishwa na mashirika ya kiraia pamoja na raia wa hapa Baraka ambao alifanyika kwa muda wa siku mbili. Yani ni siku ya kwanza na siku ya pili, yani Jumatatu na Jumanne kwa Kiswahili cha ng'ambo huko. Kwa hivyo tuliongea na raia mbalimbali wa mji wa Baraka kutokana na maoni yao ama mtazamo wao ni upi kutokana na maoni ambayo wanaendelea kuitoa. Wengi wao walikwenda kuongea mambo mengi, na imani ukiambatana nami utakwenda kuyasikia yale ambayo yanaendelea kujiri, sasa kile ambacho raia walikiongea kutokana na mgomo baridi ambao wanaendelea kuendesha, ama katika lugha ya Kifaransa tunasema ville morte, yani siku bila kazi. Kwa hivyo nitakuomba uweze kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Safari Alimas, nyuma ya kamera ni Abubakari Saidi. Twende kazi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina naitwa Chiruza vya Mungu Janvier.
Wewe ni kama vile mkaji wa Baraka na kuliweza kufanyika siku bila kazi ma ville morte. Kwa upande wako ulipokea hatua namna gani?
Kulingana na kitu walifanya hii ville morte mu niveau ya Baraka, ilikuwa kitu kia lazima juu vitu viko endelea ama vinafanyika vitupendeze, lakini kugisi balifanya ama gisi balipangilia ndo mimi sikufurahia. Kwa ngambo yangu banafanya ville morte, banaifanya ni kushamba ni kulaki kama marobine kama masomo kama ni make balitia mu vitu yote. Si maona farmasi ile pale nafunga ville morte, nafunga farmasi quand même, ville morte nafunga restaurant ile. Kwa ngambo yetu shie, mimi niko Moshi na tukia Bukavu tunaona ma ville morte kila siku, tuke ku vile Kabambi Bukavu pale me habikwake vile bana.
Na wewe kwa upande wako labda ungependekeza nini ambacho kianze zingatiwa zaidi ya sasa wakati watu wanaandaa vile ville morte ma siku bila kazi?
Sawa, ku ngambo yangu ningeona banaweza fanya ile ville morte, lakini bakamate bale wakubwa bakamate sheria za kuacha watu bakuwe huru. Tusifanye ville morte na tujisumbue shipeke. Inaonekana kama tuko na adui ndani, lakini shipeke tena tunajifaa ba adui yetu. Juu tukishajifungia kwenda huku kurudia huku kutembea huku tunajifunga njale tatu. Bakubwa bangekamata maamuzi ya siku ingine wakifanya ville morte bajue kama watu biko na haki ya kupata dawa, biko na haki ya kukula, biko na haki ya kuenda kutafuta maji. Lakini kwa saa hii mwingine tunatumikisha vinga, hakuna kinga inapita. Tutapata maji haya. Maji hapa Baraka ni shida. Bangepashwa kujua kama ingawa tutafai mgomo, lakini bajue kama tuko na wakaaji humu ndani na wakaaji wanapashwa ishi hivi hivi hivi, chakula inapashwa kuwa. Juzi niliona ba mama masambaza habauze, bapeshere habauzishe. Sasa tutaishi hai. Siku ingine kwa ngambangu hawezi fanya tena vile.
Asante, tunakushukuru.
Sawa.
Maandamano yenyewe inakuja kwa sababu hiyo hiyo, sababu kweli hawezi ukatutumia adui, serikali inatutumia adui, adai anayeua watoto, anayetuua sisi. Hatuwezi furahia mtu anayetuua sisi. Tunaomba serikali itupe muda wa kututoshea adui wetu, sababu ni adui atutumalizia watoto. Sisi hatutaki mtu anayetuia watoto, tunapenda tupate usalama, tujenge, tulime. Sababu gani sasa mtu adui aje kutuchinja? Serikali tutoshee huyo mtu.
Asante, tunakushukuru.
Kwa majina naitwa Ramsey ya
Uko mkaji wapi?
wa Mwemezi 3.
Asante sana. Leo kuko ville morte sagisi, unaona hakuna kazi yote ambayo inafanyika. Wewe kama vile kijana, hatua hii ya kuwa naandamana sasa kutokufanya kazi umeipokea namna gani?
Hii mgomo sisi tumeipokea vibaya sana kwa gisi serikali yetu inatuletea huyo mtu. Cha kwanza sisi kama raia hatumpendi, na kama raia wapenzi mtu itabidi mumbadilishe, mutie mwingine pale. Ndio hiyo
Kwa kweli unaona kwa kuweza kumuondoa pale ndio itakuwa suluhisho kabisa ya kumaliza hii hali ambayo inaendelea.
ya wakimuondoa pale, hii hali itakwisha, kwa sababu hii hali iko hivi Kwa sababu yule mtu ako pale na akishatoka pale kila kitu kitakuwa free, kitakuwa good, vitu vitaendelea kama kawaida na activity kama unavyoona, kila mtu ataendelea na kazi yake.
Lakini ni serikali ndio ambayo iliweza kumteua, ni ordonnance presidentielle, yani ni rais ndio ambaye alisaini na kuweza kumpeleka Uvira. Walimwaminia, kwa nini nyinyi mkatae wakati serikali inamkubali na inampa imani na sapoti zote?
Cha kwanza, hakuna uongozi bila raia, na cha pili, raia wameshamkataa. Raia wamemkataa na sisi hatumkubali huku. Sisi kama Wabembe huku kwetu hatumkubali, hatumpendi. Kiufupi wamrudishe alipotoka, arudie, hatumpendi. Walete wengine, me yule sisi tumekataa. Kwa upande wetu sisi kama raia wa huku zone ya Fizi tumemkataa.
Sisi raia wa Baraka Fizi tunasema kwamba Gasika Olivier cha kwanza sio Mkongomani, sio Mkongomani. Yeye alitombe kwanza Bukavu akacha naingiza M23. Bitaweza kuwezekana yeye kufika tena huku kwetu Uvira Fizi, waje kamata, waje kulinda security ya Kongo. Kwa nini? Kwanza yeye mke wake yeye Kamanda Gasika iko pale ku migration ya Bukavu Rwanda, anatumika ku M23. Sasa tutamtambulisha ni nani?
Lakini ukiangalia ni serikali ndio ambayo iliweza kumteua, ni ordonnance presidentielle ama saini ya rais ndio ambayo iliweza kumtuma pale kwa ajili ya kuja kusimamia operation na masuala ya ujasusi ya kijeshi. Serikali inamwamini na inampa support. Inakuwaje nyinyi kama vile raia mweze kukataa mtu ambaye anaaminika na serikali?
Serikali ndio tunakubali kama ni signature ya chef de l'etat, lakini sasa sisi tunamfahamu rais wetu yuko pale Kinshasa na sisi ndio tunajuana huku. Nasikia wa generale hawakuisha ndani ya Kongo, wa generale wako wengi, atu mwingine generale paraporo yeye atoke,
Labda yeye ndo ako anafanya kazi vizuri, anakuwa na coordonner vizuri.
hakuna mzuri. Yeye aliacha anaingiza ba M23 pale Bukavu. Sasa akifika Uvira naye tena atangiza ingine M23 hapa Uvira. Kwa nini?
Labda kipi ambacho ungekiomba basi kwa serikali?
Tunaomba serikali atoshe yule mtu. Hapa tuko na slogan yetu ya sema Kongomani peuple d'abord. Sawa? Akichukua malalamiko ya raia atoshe yule mtu. Wa generale wako wengi Kongo mzima, aingize ngine generale pale Uvira. Ule tunakataa kata kata.
Kweli kweli una imani akishaleta wengine jemedari mpya hata kuja kukua threat ama kukiuka ile matakwa ya raia?
Hapana. Hapana, akileta wengine ni yule yule Mkongomani yule Gasika Olivier, tunamjua très très bien. Basi.
Asante, tunakushukuru sana.
Okay, merci.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.